And all the time. Nisalimieni kwa haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Andũ a Meru mũrĩega? Mũrĩ okuo andũ aitũ? Asante sana mchungaji, tumeshukuru sana kupata nafasi ya kuja katika ibada tukiwa na mke wangu Pastor Dorcas na wajumbe ambaye tumeandamana na hao. Tulifika hapa Meru jana jioni kwa sababu hatujakuwa Meru kwa muda, na nikatumana kwa mchungaji nikaomba tukipata nafasi tukuje tujiunge na nyinyi ibada ya Jumapili, na tumeshukuru sana kuwa hapa. Tulikuwa hapa tulipoleta mchungaji, tulikaa na yeye pale kwetu Tumutumu West katika pale Thaithi, na siku alikuja induction nilimsindikisha hapa na watu wangu, si ndio? Alituhudumia vizuri sana, na nikaambia nyinyi mkichoka na yeye mturudishie, lakini naona mumekaa vizuri na yeye, hata nikimwangalia naona mumemchunga vizuri. So vile nilimwambia atamtunza vizuri. I am happy it has come to pass. Najua mimi nakuaga mtu ya kusema ukweli, nikiwaambia huyu ni sawa, inakuanga namna hiyo. So again tumeshukuru sana kwa kwaya, wameimba hapa sana, na sijui kwa nini wimbo ilikuwa saa ile nashika utamu, yule kwaya master anasimamisha, na vile imeingia mzuri, tunashindwa iko shida gani? Kumbe alitaka ikuwe maarufu zaidi. It's a good choir, mmetufurahisha sana. Pia nimefurahi sana kuona watoto wengi. Umejua mimi nikiwa pale ofisini nilikuwa napigana na pombe haramu kwa sababu ilikuwa imetuharibia jamii zetu. So when nimeona watoto wengi namna hiyo ninafurahi sana. Tondu ndiramenya nyumba itu ndingihuka. Unajua wengine wanataka watoto wetu, vijana wetu wapate pombe ndio kama jamii tuangamie, lakini Mungu hawezi kubali. So saa ile nimeona hao watoto hapa nimefurahi sana. So mimi nimefurahi sana mchungaji, nimesikia mtangazaji amesema mtakuwa na maneno pale mkitengeneza maneno ya kanisa mchange 400,000. Sisi kwa sababu hatutakuweko tutatoa nusu ya hiyo 200 na nyinyi mchange hiyo 200. Alafu ndio muweze kuendelea. Vile umesema Reverend, hakuna mtu ajui kile inaendelea. Kwanza Wameru wako mbele sana. Ni kunyamaza wamenyama na muendelee kunyamaza. Si ndio? Mukireki na wahiukirwo kaina. Eh? Unajua kulikuwa na mpango pale ya wale watu hawatutakii mema kugawanya Mlima Kenya into East and West, na sana sana Wameru na Waembu, Watharaka, Wachuka walikuwa wanatakiwa watengane na Wakikuyu, lakini sisi watu ya Mlima Kenya ni watu tuko na akili, tunajua tukigawanyika tumekwisha na tutakuwa watumwa. Na mimi nashukuru watu ya Meru na Embu na Tharaka na Chuka na Nithi wamekataa. Mlima itakuwa mmoja na tutaongea sauti moja, kwa sababu tukikubali kugawanyika tutakuwa na shida mingi sana. Kwa hivyo mimi nafurahi sana ya kwamba watu ya Meru wamekaa imara, wajumbe wenu wameuziwa uoga na wamekuwa ni watu waoga. Mama kiohanini ma magekira mutingo gatagatĩ ka magũrũ, lakini mimi nafurahi the way our Meru people have stayed firm. Sisi tukae kama jamii moja, tupendane, ndio tuungane na Wakenya wengine, kwa sababu tusipoungana tuongee lugha moja, tutapata matatizo pale mbele. Kuna project mingi zenu zote hapa Meru zote zimekwama, na kwa sababu tunakosa kuongea na sauti moja tumekwama. Kwa hivyo hapo mbele tunapanga panga maneno na nitaongea hivi karibuni, ndio nimesikia maneno ya kila watu, nitoe mwelekeo vile tutakaa kama watu wetu wa mlima. Si mnangojea nitoe mwelekeo ndio tujue vile tutakaa. But in the meantime when